Wa kukata na shoka katika viwanja hivi vya Gwambina, zamani wanasema ni TTC Chang'ombe. Ilikuwa ni mafunzo pamoja na High Voltage, na High Voltage wameibuka na ushindi wa seti 3-0. Hapa niko na mwalimu wa High Voltage. Mwalimu, karibu.
Asante sana wa.
Mwalimu, unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Jimmy Shao, ni kocha mkuu wa High Voltage.
Okay, tumeona leo umekuwa na mchezo mzuri. Unaweza kutuambia siri ya mafanikio ni nini?
Kwa gemu ya leo, siri ya mafanikio tuliwawini kwa aina mbili. Aina ya kwanza tuliwawini kwenye blocking, maana tunajua tunacheza na wapinzani ambao ni warefu afu wanaruka. Kwa hiyo cha kwanza wachezaji wangu nilichowaambia kwamba tujitahidi kuzuia sana kuliko kushambulia. Kwa hiyo tulivyo kwenye blocking, kimbizia mipira kwenye spiking. Kwa hiyo walikimbia baadaye wakachoka, na service ni shambulio la kwanza. Kwa hiyo ukiweza kusave service nzuri kwa timu pinzani ni rahisi sana kushinda kuliko save service ambazo sio nzuri, inakuwa wakati mgumu kushambulia.
Okay, mchezo hii ya nusu fainali tumesikia kwamba kutakuwa na awamu mbili au tatu kutokana na matokeo ambayo mtapata kesho. Leo mmemaliza mchezo wa kwanza kwa kupata ushindi. Tutegemee nini katika mchezo unaofuata hapo kesho?
Kwa mchezo wa kesho tunatamani tupate matokeo kama haya, sema tunaenda kujipanga zaidi, maana wapinzani wetu nao sio wabaya, nao ni wazuri, ndio maana wameingia nusu finali. Kwa hiyo kwa kesho tunataka tuongeze zaidi ya hapa ili tumalize kesho Ijumaa tupumzike, tujiandae na finali. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kesho itakuwa ni ishara.
Okay, wapinzani wako wewe ulivyoona kwa kimbinu walikuwa wanakosea wapi?
Wao cha kwanza kwenye mapokezi, tukiwa tunawafanyia service kwenye mapokezi, wao walikuwa wako chini, walikuwa hawana reception nzuri. Kwa hiyo usipoweza kupokea hutaweza kuataki. Usipoweza kuataki vizuri, ukitoa free ball inakuwa ni chance kwa mpinzani wako kwamba yeye ataipokea ule mpira atakupiga. Kwa hiyo mchezo wetu huu unahitajika uwe na service nzuri na reception nzuri, ndio zitakusaidia wewe kushinda game.
Okay, asante sana mwalimu.
Asante sana.
Okay, huyo alikuwa ni mwalimu wa High Voltage ambao leo wameibuka na ushindi wa seti 3-0. Mpaka siku nyingine, my name is James Mapunda.